Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jumamosi tulivu kabisa mpaka pale 3:15 za asubuhi katika mada mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kijamii na kutoa elimu katika jamii na mambo mbalimbali. Hapa nipo na mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee ndugu Hassan Ibrahim. Hassan Ibrahim, habari za asubuhi?
Salama.
Karibu katika mada yetu ambazo tunaendelea nazo kila kukicha. Wiki hii mada ni kujithamini. Utakuwa nami Salum Othman pamoja Funongo mitambo hapa anaitwa Abrahman Othman, mimi Salum Othman, majina tu usishtuke. Piga picha wetu Ali Ame Hassan naye ameshafika hapa, alitukimbia naye wiki iliyopita lakini amerudi na nashukuru sana amerudi, yuko vizuri kabisa. Unaweza kumuita Ali Shah. Karibu sana. Kujithamini. Watu wengi wanafikiri labda kujithamini uwe na fedha, uwe labda una cheo, una nafasi fulani hivi, au kwa wanaume handsome, mwanamke beauty. Lakini kutuanzie hapa, dhana na maana ya kujithamini ni nini?
Asante sana. Kujithamini inatokana na neno thamani. Thamani maana yake kitu muhimu, au sio? Kwa kujithamini ni hali au kitendo cha mtu kujipenda mwenyewe, kujijali mwenyewe na kujiona kwamba ni mtu muhimu sana na anaweza kuleta mchango mkubwa katika jamii.
Ndiyo.
Anaweza kuwa mtu mwema kwa mtu yoyote katika maisha ya kila siku. Hiyo ndio tunasema dhana nzima ya
Ya kujithamini. Naam.
Naam.
Je, kuna makundi ya watu katika kujithamini? Inawezekana labda huyu kundi hili ndo anajithamini, huyu hajithamini kidogo, huyu hajithamini.
Asante sana. Katika kujithamini wanadamu tunaweza tukawagawa sehemu tatu, makundi matatu. Kuna watu ambao tunasema wana low self esteem, maanake wanajithamini kidogo sana. Kuna watu wanajithamini vizuri, kuna watu wanajithamini kupindukia na kudharau wenzao. Kwa mfano tuanze hili kundi la mwanzo wale wasiojithamini. Hawa kwa kawaida kila siku wanajiona mimi sina bahati. Hawa wanajiona kwamba wengine wamebarikiwa zaidi. Hawa hata kujieleza wakati mwingine ni wazito kujieleza pale wanapopata tatizo.
Ndio.
Hawa kwa kawaida hawana furaha sana katika maisha yao ya kila siku. Hawa mara nyingi wanakuwa wanaendeshwa zaidi na hisia za watu wengine. Mtu huyu kanuniwa na huyu naye mwezi hayuko vizuri sana. Hawa mara nyingi maisha yao wanaenda kiutegemezi wa kihisia, kiutegemezi wa kimawazo, kiutegemezi kiasi ambacho hujiona wao si lolote si chochote katika maisha. Lakini hawa hata wanapokosewa wakati mwingine kusema kwamba hichi sawa, lakini kilikuwa kiwe hivi, anakaa na kugugumia na lakini watu wasiojithamini hata hygiene yao, kiwango chao, baadhi wanagawanyika vile vile wale wenye low self esteem, hata kujijali afya zao, miili yao, kujijali shughuli zao. Wakati mwingine unaweza ukenda hata anapolala ni shida, utasema huyu ndo analala yeye hapa, basi anashindwa kufanya hata kusafisha hapa, hakadha. Kwa hiyo hawa watu wote wanakuwa na low self esteem, na kiwango kikubwa cha watu hawa wanakuwa wana changamoto za afya ya akili.
Ambaye anashindwa kujithamini.
Hata kama atakuwa akili yake iko vizuri, basi kitabia, tabia zake zinakuwa haziko sawa, ile personality disorder.
Sawa. Disorder.
Lakini vile vile tunasema kwamba kuna kundi la pili. Kundi la pili, wale watu ambao wana extremely tunasema self esteem. Hawa wanajithamini zaidi, wala sio shida, lakini kujithamini kwao zaidi, kuhisi watu wengine si lolote si chochote. Kwa katika maisha yao hawa mara nyingi hawa wanakuwa wajuaji. Unaweza toka mwambia kitu basi kitu fulani, hujui kitu fulani ndio hivi. Umeelewa vizuri eh? Yaani wanajithamini, alafu naturally wanakuwa ni selfish, wa binafsi. Lakini vile wanakuwa arrogant, ni watu wenye kiburi. Maana akisema yeye kitu ndo hicho hicho, ukimpinga ananuna huyu. Huyu hataki kukosolewa huyu. Huyu hodari wa kumkosoa, kuwakosoa wenziwe. Lakini hawa wanakosa empathy. Empathy manake inawezekana wewe una tatizo na anajua kama una tatizo.
Ndio.
Mimi kipindi hichi bwana siko vizuri bwana na hivi. Mimi alhamdulillah kwa kipindi hichi maisha yangu yako vizuri. Umenifahamu eh? Hana ile empathy kwamba mwenzangu ana tatizo na mimi niwe sehemu ya tatizo lile.
Niungane naye.
Huyu haoni tabu mbele za watu kukwambia chochote. Hawa mara nyingi utawajua katika mazungumzo, mara nyingi mimi sipendi unafiki bwana.
Jambo fulani umefanya kweli, sipendi unafiki. Umeelewa vizuri eh? Sio hupendi unafiki, manake wewe unajitizama wewe zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo binadamu ukiwa unamfanyia mwenzio, jitizame, je, kama hili nikiambiwa mie, nikifanyiwa mimi nitajisikiaje? Ndio empathy hiyo. Kwa hiyo watu hawa wana tatizo, na hawa hawafanyi vizuri katika familia, hawa watu hawa, kwa sababu hawa pia wanakuwa na high status wanavyojifanya, ni watu wa matawi, hawafanyi vizuri katika mahusiano. Kitu kikubwa watu wanajadili, mimi wanangu alhamdulillah. Pengine mtu sema mtoto wangu mimi hapendi kusoma, sio mimi wangu alhamdulillah, kapasi michipuo, na hana kumweleza mwenzio zile jitihada namna gani na yeye afikie lengo lile. Alikuwa aseme ndo watoto, watu wengine wanaongoka, lakini tutasaidia, unamsaidia mwenzio fiki. Lakini hawa hawako. Sasa katika maisha ya kawaida hawa ndo tunaona watu wanaojipata, watu wazuri, na nafasi nyingi wanapewa hawa na kuaminiwa, lakini kiukweli hawa watu wanakuwa hawafanyi vizuri. Lakini hata katika leadership, katika masuala ya uongozi, sample ya watu hawa wakipewa eneo waongozi wanakuwa dikteta, kwa sababu wao wanaamini mawazo yao, wanaamini fikra zao. No.
Naam.
Samahani, na wanaamini kwamba ndo wale tuliozungumza pengo lao haliwezi kuzibika.
Kuzibwa,
Sasa madhara yao ni nini kama mtu utakuwa katika grupu hili? Pindipo watu wasipokusapoti kwa mawazo yako, utaanza kuweka uadui nao, utaweka chuki nao. Hili ndo grupu hili. Na grupu jingine ni tunasema hawa wana high self esteem, wanajithamini lakini wanathamini na wengine, wanakosoa wengine lakini na wao wanapaswa, wanakubali wakosolewe. Wanafikiri jambo kabla hakulifanya lina madhara gani, halitomuathiri mtu. Hawa wako hivyo, lakini wanajipenda pia katika maisha yao.
Kujipenda na kujithamini.
Yes, kunafanana sana kujipenda na kujithamini, lakini si kujipenda wao tu, wanaweza kuwapenda na wenzao, hata roho zao hawa sio zile roho za ujbi. Roho za ujbi ni Kiarabu eh? Maana yake kile kijicho hicho, wengine wanasema ujba, kijicho. Hawana roho hizi. Hawa mafanikio ya wenzao wanahisi kama ni sehemu ya mafanikio yao. Hawa ukipata tatizo, ukimwendea na tatizo lako atakusaidia, halitangazi. Grupu lile nililolisema la pili, wale unaweza ukaenda na tatizo lako akawa analitangaza, kaja hapa ana shida yake, nikamsikiliza, nikampa 200,000. Umeelewa vizuri? Sasa kibinadamu hizo si hulka nzuri, lakini grupu hili ndio tunasema wana high self esteem, na hata wakipata tatizo hawa hawafiki stage ya kujiua au kujidhuru. Hawa wanaenda vizuri na wanatafuta namna ya kupata suluhu. Hawa kwenye psychology kuna kitu wanaita watu egosyntonic na egodystonic.
Okay.
Egosyntonic ni wale grupu la mwanzo, sorry, la pili lile la wakorofi. Akipata tatizo hata ukimwambia mimi niko okay, nyie tu hamnipendi, niko sawa, hakubali tatizo lake. Lakini hawa ambao watu wenye high self esteem ni ego dystonic. Ana tatizo, ukimwambia tatizo lako hili liko hivi, kweli itabidi nitafute suluhu. Ambao hawa species hii, yes, species hii kadri tunavyoenda inatoweka toweka.
Ana share na wewe.
Hii ni dunia ya wajuaji sana sasa. Dunia ya watu wenye viburi sana, dunia ya watu ambao binafsi sana.
Sababu ni nini?
Sababu nyingi tu, sababu mfumo wetu wa malezi moja, sababu nyingine watu wanajikuza wenyewe kiasi ambacho wanahisi wadogo kabisa, lakini wana maarifa zaidi ya watu wengine. Lakini mitandao ya kijamii na wengine tunasoma sana sasa, watu wanafika ma PhD, wanafika ma master, huhisi elimu yake inamfanya yeye anakuwa right person kwa kila eneo. Pengine daktari tu, hata masuala ya sosiolojia hayajui, pengine sosiolojia tu, hata masuala ya health hayafahamu. Lakini kila mtu sasa hivi mwambie naumwa na kichwa, kila mtu daktari. Mwambie mimi sasa hivi sijui na kila mtu counselor. Mwambie, yani hivyo ndivyo dunia inavyoenda sasa.
Sawa, kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya akapandisha thamani ya mtu katika maisha.
Naam, yako mambo ukiyafanya thamani yako itapanda. Jambo la kwanza ni self discipline.
Nidhamu binafsi, mwenyewe uwe na nidhamu juu ya mambo yako, utaratibu wako, akili yako iwe manake unaishauri mara moja, mara mbili, mara tatu, kabla hujafanya, kabla hujatenda, kabla ya maamuzi, self discipline.
Kabla ya maamuzi.
Lakini nidhamu binafsi inakuja wakati mwingine si tu katika kama tulivyosema swala maamuzi, lakini pia kuwaheshimu wengine, mdogo mheshimu, mkubwa mheshimu. Lakini self discipline, nidhamu binafsi, hayo yote katika kutengeneza thamani yako, tengeneza maisha yako ambayo maisha yako mtu akiulizwa tu, kama kuna watu watano, unamfahamu vipi Salum, basi hata kama atatoa sifa mbaya ajikute kwamba anazipata sifa chache na sifa nzuri anazipata sifa nyingi. Hata akikusudia kukuwekea chuki, akikuzungumza basi kundi la watu useme kwa yule hana tabia hizo, hamumjui tu, hata yule hana. That is self discipline. Eneo hilo moja. Eneo la pili katika kujenga self discipline ni tukiachana na kujenga self discipline, kutengeneza hiyo kujithamini, ni kutengeneza afya yako. Shekhe, maradhi anatoa Mungu, lakini thamani ya mtu inakuja kutokana na afya yake. Wako watu wabobezi wazuri, lakini wamepata maradhi kwa muda mrefu, wanaachishwa kazi.
Ndio.
Wako watu wazuri wana mawazo mazuri na kampuni wanaziendesha, wamepata maradhi na maradhi mengine pengine yalikuwa yanahitajiwa mapema tu kuweza kufanya checking. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kuna watu wanaenda wana changamoto ya ini mpaka stage ya juu. Naumwa tu tumbo, gesi tu, hajaenda hospitali, hajapima huyo, hatimaye anapata serious problem. Anaenda figo, najisikia vizuri upande huu wa kushoto shoto, vipi, anatumia tu dawa, amesikia redioni mashehe wanatangaza, hatimaye siku unaenda kupima unaambiwa kidney failure. Kwa hiyo eneo la pili hilo ni afya na akili. Na afya hii tu sehemu mbili, mental health. Hata kama utakuwa unajisikia tafrani mara kwa mara, huna raha, tafuta wataalamu wa afya ya akili wakusaidie. Na kama mwili wako hauko vizuri, usimalize fatwa yako maana unaumwa, ukipata mtunguja ushapoa. No, nenda checking. Na sasa hivi tumewekewa mambo vizuri na serikali, bima za afya hizi, fanya kazi na watu wengine wanyonge wanaweza kutumia. Na licha bima afya, ukienda baadhi ya hospitali za wilaya tupime afya zetu ili wewe uwe mjenzi mzuri wa taifa, uilee familia yako vizuri, ukae katika mashirikiano na watu vizuri. Afya ya akili na afya ya mwili ndiyo itakayojenga thamani yako. Unaweza ukajikuta mwili uko sawa, lakini kama afya yako ya akili haiko vizuri, thamani yako itashuka. Utakuwa una hasira, utakuwa una mawazo mengi, utakuwa huwajali wengine, unajijali wewe, utakuwa una au hujijali wewe, wengine unaona ndio wamefanikiwa. Hakadha. Hayo yote yatajenga thamani yako kama utatengeneza vizuri afya yako, Sheikh Salum. Na jambo jingine kubwa kuliko yote, chakula. Thamani hiyo ya afya tunaizungumza na chakula. Wakati mwingine Sheikh Salum tuna uwezo, lakini mtu muulize chakula, mpangilio wako wa chakula uko vipi?
Na bana budget.
Wako ambao wanaobana budget, au sio? Lakini wanakula vizuri. Kula vizuri si lazima Sheikh Salum. Mimi mwanzo akili yangu iliniambia wanakula vizuri wale wanakula kuku.
Ule biriani.
Akili yangu ikanambia wanakula vizuri wanakula mabiriani.
Kumbe
Na wakati naingia katika ukurugenzi, ukaenda katika vikao, niliwavamia vizuri tu. Matokeo yake nini? Matokeo yake pressure ilipanda kwa mafuta na machumvi mazuri tu ya makuku wale. Ushafahamu? Matokeo yake nini? Matokeo yake uzito uliongezeka. Matokeo yake nini? Nikawa sijisikii vizuri sana. Ushauri itabidi wale kuku tupunguze katika vile vikao. Hakadha. Na kusudia kusema hivyo manake unaweza kutengeneza kwa afya yako, si lazima kwa mavyakula ya gharama. Pata tu mboga mboga yako kama wataalamu wanavyotuambia, pata matunda yako. Watu unatoka mpaka msimu wa chakula, msimu wa matunda. Kwani shokishoki zishatoka? Hajui lolote kwa kweli.
Hana habari.
Na kuna mtu mmoja, mtu mzima mwenye hekima, aliniambia, unajua matunda yanapoingia kwa msimu, wakati mwingine Mwenyezi Mungu pengine kuna jambo fulani litaka lije kwa kipindi kile la maradhi fulani. Kwa hiyo tunda lile linaweza likamsaidia mtu kuweza kuondoa hali fulani. Kwa hiyo kila msimu wa tunda likiingia, basi hakikisha wewe unalipata.
Sawa sawa.
Hakadha. Kwa hiyo maeneo hayo ukiyajenga vizuri, Afya yako, nidhamu binafsi yako, hali kadhalika na masuala yako ya lishe hayo ambayo yatasaidia vile vile afya yako ya akili na mwili, naam, thamani yako itaongezeka.
Sawa, anakuwa anapanda thamani ama thamani yake kwamba ndo anaheshimika. Na je, sijui kwa sasa hivi nataka tupate maoni kote kote, lakini je, ndoa inaweza kupandisha thamani ya mtu mwanamke ama mwanamme?
Naam, ndoa inapandisha thamani ya mtu. Emu katika fika mpaka miaka 45. Alafu vipi sasa watoto wajambo? Mimi sina watoto. Kwa nini mambo si mazuri? Sijaoa. Yaani watu wanakuona kama kwa jamii zetu za Kiafrika.
Sijabarikiwa kuoa.
Ukisema hujabarikiwa mtoto sio story. Lakini ukisema sijabarikiwa kuoa ni story. Mtu unapoingia katika ndoa, heshima yako, thamani yako katika jamii inapanda. Hata hawa wanawake hawa, wanaume wakorofi, wakati mwingine wakitaka kwa mke wa mtu, basi bwana, heshima yako ipo. Na mwanamke akifuatwa na mtu, hata kama ni mke wa mtu, akimwambia tu nimeshaolewa, nampenda mume wangu, hata awe juntari vipi, huyo mtu atapita krosi tatu nyuma kwa sababu ya kauli hiyo tu, na mume nampenda mume au nimeolewa.
Nimeolewa. Unajielewa, anakula kona, anashuka.
Hata kama mkorofi akisikia kauli hiyo mara kwa mara na akidinda mwanakwambia wewe, tuseme ukioa mkeo akifanyiwa utajisikiaje? Mwanamume anarudi hatua 8 nyuma, hata awe vipi.
Wapo ambao wanasema hivyo, wengine hawasemi.
Sasa wasiosema manake nao wanataka, na hiyo tena sio kazi yetu sisi huko msafuni
Huko mbali huko. Yeah.
sio kijizuri Sheikh Saad.
Yeah.
Na mwanamume vile vile anapooa, hata hao wanawake hao, lakini wanaambiwa watu, lakini unasema unataka kuja kunioa, lakini si una mkeo? Umeelewa vizuri eh? Hata kama anataka. Swali la mwanzo anauliza si una mke? Tafsiri yake manake yes.
Lakini kwa mwanamume si story sana.
Si story sana. Kwa hiyo thamani ya mtu inaweza kutengenezwa na ndoa.
Watuelewe, hatujipendelei, ndio ukweli ulivyo.
Na thamani nyingine inajengwa vipi? Kama ndoa itakuwa na upendo, thamani inaongezeka zaidi. Manake kama mtu sio katika ndoa, kila mwenye ndoa ndo ana thamani, Sheikh. Wakati mwingine uko katika ndoa unahilikika, unadhalilika, hiyo thamani itashuka wapi? Utakonda, utadhofu na hutakuwa na furaha ya ndoa.
Sawa.
Kwa hiyo upendo katika ndoa, kama watu watapendana, sio mmoja apende, kuwa na reciprocity, mke apende, mume apende.
Huku na huku.
Hali hii thamani ya ile ndoa itafanya nini? Itaongezeka. Lakini respect, kuheshimiana katika ndoa, sio mtu mpaka una mke masimu, una mume masimu saa 8 za usiku, za kazini, za kila kitu kina limitation.
Sawa sawa. Kwa ndio jamaa alipigiwa simu mbele ya mke wake. Anaulizwa vipi baby?
Kwa hiyo hiyo ina yes.
Ngoma haitoki.
Lakini jingine kindness, huruma nayo inapandisha thamani kwa wanandoa.
Sawa sawa.
Yaani mwanamke amuonee huruma mwenziwe mwanamume, na mwanamume amuonee huruma mwenziwe mwanamke. Lakini ukarimu, unaweza ukawa una mapenzi, lakini yes, ya ndoa, yes, ya yoyote ndio anatuonyesha thamani.
Hii plus na thamani ya ndoa, mke kumthamini mume,
Mapenzi, heshima, wakati mwingine tunasema kama hiyo hii ya sasa hivi tu.
kwamba yani mke anaweza kupandisha thamani ya mume na mume anaweza kupandisha thamani ya mke.
Sasa hiyo ni swali jingine. Swali la mwanzo, ndoa inapandisha heshima?
Yeah.
Ndiyo, inapandisha heshima kwa mapenzi, kwa kuheshimiana, kwa kuoneana huruma, kwa kufanyiana ukarimu, kwa maana kupelekeana zawadi.
Huruma.
Hilo ni general.
Sawa.
Lakini je, vipi mwanamke mke anaweza kupandisha thamani ya mume?
Mke.
Na je, mume anaweza kupandisha thamani ya mke? Na
Ndio vile akiulizwa nimeolewa, ndio thamani inapanda.
no. Yako mambo maalum mwanamume akiyafanya yatapandisha thamani ya mke. Na kupata thamani ya mke maana kujisikia kwamba naam, na mimi nimeolewa, na mimi mke, na kuna mtu ananijali katika maisha yangu. Na wenzetu hao wanawake wakipata mtu wa kumjali, haijalishi sijui alikuwa wangu toka darasa la kwanza, sijui manake ana no. Wana yani hilo wanabadili, labda huyo mtu awe kama samaki anataka kupazwa tena, lakini wakipata sehemu emotional security, usalama wa hisia zao, wanawake hawa thamani. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mwanamume quality of time, ampatie muda mke.
Lakini tukienda tu fika masimu yako, makompyuta yako, ukienda tu mipira, ukienda tu, hana muda wa kumuona mumewe, wakapanga, wakajiachia.
Na Jumamosi ya leo
Basi hii inakuwa shida kidogo. La mwanzo hili. La pili, mwanamke kukosa mtu wa kumpa moyo, kumsikiliza na kumpa moyo na kumsifia.
au kumsikiliza,
Shekhe, wewe mponde mwanamke akipita njiani miguu imepinda, sijui kichwa chako kama boga, si hajali, lakini akiambiwa na mumewe kwamba you are beautiful, wewe ni mzuri, napenda unavyopika, napenda unavyotembea, sijamuona kama wewe, nashukuru unanipikia vizuri, hakadha.
japokuwa hajui kupika tuseme.
Basi tena wakati mwingine hata sometime mtu mwingine anakuwa mvivu wa kupika kwa sababu tu nimepika keki, siku ile nimepika biriani, nataka kuniambia asante, anakuwa disappointed.
Ugomvi huo.
Lakini ukamwambia mimi siwezi kula kama sijala kwako, hata hoteli siwezi kula. Wakati huko ukienda unaweza kupiga vizuri tu mahotelini huko, lakini kwake unampa daraja. Ndivyo mtu anavyojisikia, unampa sifa at least huyu ndo utakuja kupewa story sasa. Mmetazama kwenye YouTube, mmeona chakula, nataka nijaribu mwangu nipike, na sio una chakula fulani, kwa sababu tayari tu ulimsifu.
Sawa sawa.
Kapika kapaka ile mapambo. Kuna mtu anayezungumza, kuna watu tunajipamba hatusifiwi, sio? Kajipamba mwenyewe, kapiga piga
Zamani zilikuwa zinalipiwa zile.
yeah.
Vijana wa siku hizi hawajui kama hina inalipiwa.
Kuna jamaa mmoja wa Kibara niliyekwenda, mbona kwa Kizanzibari nawapenda kweli, wakishakupiga mikononi makuruani yao yale. Naambia shekhe, ile si kuruani, yale maua. Kwa hiyo haya
Hatari kweli kweli.
yana kama mtu atafanya vile na akipongezwa, thamani yake ita, lakini kubwa kuliko yote ni kupata security ya hisia zake. Leo naumwa kidogo, unaumwa au unajidaidai tu bana? Basi nisaidie japo kufua.
Wajidekeza tu.
Kufua kwani mimi nina kazi gani? Nikachume mie, nkanini mie, kufua nifue. Wewe una kazi gani huko? Maana hata yale mahaba na mapenzi. Lakini haya chanzo chake ndo kule tunarudi kwenye malezi. Watu wengi hatushuhudii maisha ya baba na mama. Watu wengi hawasikii sauti za wanawake, mama anavyomkoromea baba wakati mwingine, au baba anavyomwambia mama akiingia kwenye ndoa, akiambiwa kitu kidogo yeye ana panic. Hiyo maana yake ni mwanamume kwa mwanamke, lakini na mwanamke naye thamani ya mwanamume iko chini ya mikono yake. Eneo la pekee mwanamume kujihisi kwamba mimi nina thamani katika maisha yangu yote. Ikianza thamani yake kuporomewa toka nyumbani, hata huko anapokwenda atajiona nothing. Ndio atabadilisha hapa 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 hapa, kama ataoa na kuacha hapa hapa. Thamani ikianza kukaa vizuri nyumbani. Na vipi itakaa thamani? Kupata mtu ambaye anamtii. Mwanamume akipata mwanamke anayemtii,
Thamani inapanda.
atoboi, thamani yake inakuwa, hata kama atakuwa na hasira. Utakuja kusikia tu basi, hata ikifika stage manake yule kisha furutu ada mwanamke anasema kwamba mie basi, anasema hapana, mimi siwezi kukuacha, na suluhu inaweza ikapatikana kile. Lakini sasa kuna changamoto moja, wanawake wetu hawa wakati mwingine sio wasikilizaji wetu hawamo hawa, lakini kundi kubwa la sasa, anavyomgomba mwanawe ndivyo anavyomgomba baba mtu. Bwana wewe na hivyo viatu umevika vipi, umekaa hapa, si mtumwa wako? Ndio maneno. Halafu kanunia bure bure. Siku hizi akiingia humu hanchangamki, akuchangamkie vipi na wewe hujakuwa mtiifu kwake?
Hii hebu irejee tena hii. Hapa wanasaikolojia wengi wanazungumza sana swala hili kwenye mtandao.
Ndio.
Wanasema mume anaweza kaa anavuta picha ya wazazi wake walivyokuwa wakimgomba, ndo inakuja ile kwamba naye kumbe unamgomba vile vile.
Ndio.
Wanasema hata ile afya ya mwili inashuka.
Naam. Hapendi mwanamume. Na ndio maana wanawake wengi wenye midomo ndio wanaongoza kwa malalamiko ya ndoa. Si wote, nimesema wengi.
Wengi wao.
Wale wenye midomo sana, wenye ujeuri sana, wenye kiburi sana, wenye ushindani sana, waume zao ni ngumu sana kubadilika. Na waume zao mara nyingi wanakuwa hawana mulahaka mzuri. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaanza kuletea ile changamoto. Anakuja mie, atakufanyia hivi, fanya hivi. Mimi nikamwambia nipishe huko. Sasa mwenye tatizo nani? Au nikamtumia message, anaweza mtu akaja kweli kuna dalili inawezekana, lakini mtu moja kwa moja muhuni mkubwa, ushuhudi kwa watu wako, na nitatumia lugha kali kidogo. Kalale huko, Na majanaba yako. Hana uhakika kenda kwamba kuzini kweli, hana uhakika hajenda, alimradi anamtuhumu.
Hii inakaa kichwani, haiondoki.
Huwezi kumpata mwanamume smart halafu ukamshushia tuhuma hizo, na hata kama anazo ukataka abadilike kwa staili hiyo, never ever hawezi kubadilika.
Sawa,
Kwa ninachokusudia kusema, thamani ya mwanamke itakuzwa nilivyosema mwanzo kule, na thamani ya mwanamume itakuzwa kwa utiifu akimpata mtu anayemtii.
Sawa sawa.
Ndio maana nikasema Sheikh Salu, wakati mwingine tunafikiria wanawake wanapojipamba sana wanatuvutia kwa kiwango kikubwa sana kwenye ndoa, au tunafikiria wakiwa na maumbo mazuri sana, lakini tukishakuwazoea maumbo yao, sura zao, ni extraneous variable tu, ni nyongeza tu, lakini key factors inayotufanya sisi tukwame maeneo hasa katika ndoa ni nini?
Tabia ana utii.
Utiifu. Nje ya ndoa tunaweza tukawapenda watu kwa sababu hizo, mzuri, mrembo, nikitoka naye napendeza, lakini ukimuingiza kwenye mfumo, utiifu wake ndio utakaomfanya abakie pale.
Abaki.
Naam, si uzuri tena.
Si uzuri tena. Tumalizie swali hili ambalo linafanana na hili la mwanzo ili tuje kwenye ujumbe. Message sasa nyingi sana.
Naam.
Hivi mtu akiachika, ni mwanamke ndo anaachika. Hivi mwanamke akiachika kwenye ndoa maana yake hana thamani?
Hapana, hapana. Kuoana na kuachana ni mfumo wa maisha.
Sawa sawa.
Yeye huyo hajajiacha mwenyewe, sikaachwa. Kwa na aloacha naye pia hana thamani.
Sawa sawa.
Kuna na hili nataka niwaambie hasa dada zangu ambao wako wajane au waliochelewa kuolewa, lakini zaidi hawa wajane, ndugu zangu, ni kuachwa haimaanishi wewe huna thamani. Kuna baadhi ya watu wanawaacha wanawake wana thamani, wana heshima tu, wana adabu tu, wavumilivu tu, lakini kwa uhuni wao inafika wanawaacha kwa kutowajali na kutojua thamani yao.
Au wanalazimishwa waache.
Na wako watu maskini wanaachwa na kuolewa tena. Huyu anayeoa anasema du, ule mpumbavu ilikuwaje kakuacha eh? Umeelewa? Na thamani yake ikapanda. Kwa hiyo kuachika katika ndoa haimaanishi wewe huna thamani.
Sawa.
Wako watu wengine wakishakuachwa kutokana na tabu na shida walizozipata kule, wanapata emotional freedom, hisia zao wanapata uhuru vizuri, wanafanya maisha yao vizuri, na inatokezea riksi, wanaolewa, wanasonga mbele, sio? Kwa si kwamba kila alokuwemo katika ndoa na anapoachika kwamba labda hana thamani, hana hadhi, labda ndo muhuni. Changamoto nyingine zipo kwa mwanamume, licha ya kwamba wako watu kina mama wanaachika kizembe, anadai talaka mwenyewe, pengine kwa mtu tu fulani fulani nje.
Ndio.
Akishakuachika hana tena pa kukimbilia, anatanga hapa na hapa, thamani yako itashuka.
Sawa.
Kwa kumalizia, inawezekana umeachika lakini ukatumika vibaya. Leo Saidi, leo Salum, leo Saidi, leo Hassan, leo Ali, thamani yako itashuka. Kwa hiyo kuachika, thamani yako wewe ndio iko mkononi mwako. Ukiwa unatangatanga huku na kule itashuka kweli. Ukiwa umejituliza na kila mtu akajua ametoka katika ndoa, lakini alhamdulillah amejiheshimu, na Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi wa kupata riziki ya kuolewa.
Kituliza. Kabla kuna kwanza tu kwenye malezi. Malezi yana nafasi gani ya kumfanya mtu ajithamini katika maisha? Twende kwa kifupi ili tupate muda wa kuyamaliza yote.
Asante sana. Sheikh Salu, malezi yana mchango mkubwa kwa sababu binadamu anakuwa na hisia, au sio? Kwa hiyo mtoto anapokuwa mdogo lakini akapata emotional abuse, manake kukatiliwa kihisia, baba anataka hebu nipishe mie, umeelewa vizuri eh? Mama anataka hebu nipishe mie. Huyu kila kati atakuja kuwa na low self esteem baadaye, jambo dogo analia, jambo dogo, kwa sababu hakupata listening ears toka yuko mdogo.
Ndogo.
Lakini malezi toka unamlea mtoto mdogo, unamwacha mchafu mchafu, anapolala pachafu, humshughulikii nywele, pengine kusuka kwenye huyu na makuzi yake anaweza vile vile, au wakati anamuona mama mwenyewe mchafu mchafu, masufuria na kazi siku mbili siku tatu chumbani, hatandiki vizuri, na yeye hatojithamini kwa sababu ataona mfumo wa maisha ndio huko.
Hivyo hawa ndo sitaki shida, mepara linanitosha.
Yes. Ya hata para mwanamke akisema para la mtosha, lo, hiyo ndo atasikia redio kwa para tena mama. Kwa hiyo hiyo ni shida. Kwa hiyo malezi yanachangia sana mtoto kujithamini. Mfano mtoto anapata neglecting parenting, malezi ya kutelekezwa, huyu kila kati atajikuta yana mikosi, hapendwi, hana bahati, na wengi wao ndio wanaingia katika low self esteem baadaye.
Ndio. Yeah.
Lakini alopata malezi ya deko lililopindukia, hawa ndio wanakuja kuwa na extremely self esteem baadaye, kujiona bora na kudharau watu wengine.
Walopata malezi authoritarian parenting, malezi ya mabavu, malezi ya mahasira, na wao wanakuwa na low self esteem, hawajiamini, hawajithamini, na wale wenye mafanikio wanaweza kuwa ni maadui wao. Kwa hiyo malezi tunatakiwa tuwe makini, tu balance. Mtoto usipomthamini mapema, wenzake wanaenda shule angalau na shilingi 10 au shilingi 500, wewe unayo lakini humpi, atazoea vibaya. Mama nataka pipi, sitaki wazimu wako, utazoea vibaya. Ile ni kuthamini na kujua yes, mimi nina wazee wananipenda na wananilinda.
Sawa. Kuna baadhi ya watu labda vile utasikia mtu anasemwa sana mabaya, anachukiwa na watu, ndio thamani inaweza kufanya thamani yake ikapungua kwa kusikia hivi
Hapana, kusemwa sana haishushi thamani yao, itategemea unasemwa kwa nini, unachukiwa kwa nini.
au unachukiwa.
Kama unachukiwa mwizi na kweli mwizi, unachukiwa pengine jambazi na kweli jambazi, unachukiwa unapenda kusengenya na kweli unapenda, thamani yako itashuka tu.
Sawa sawa.
Hakuna tabia mbaya inayompamba mtu. Lakini kama unachukiwa kwa chuki tu za watu, anajidai yule, lakini ukitazama unachokidai ukioni, anafanya pengine, kwa sababu kuna watu wanaweza kuchukia kwa zuri unalolifanya, yeye hana uwezo wa kulifanya, kwa sifa unazozipata yeye hawezi kuzipata, kwa hofu kwamba wewe kuna siku utamu overtake, umeelewa, pengine utampita, hiyo ndio anakuchukia. Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine wanakuchukia bila sababu yoyote, lakini si bila sababu yoyote in such, wana vitu vilivyojificha katika. Kwa hiyo kuchukiwa katika maisha na baadhi ya watu haimaanishi thamani yako ndo. Inawezekana thamani yako kubwa, kuna watu wanataka waiporomoe, lakini haiwezi kuporomoka, jitahidi.
Sawa, hili swali nataka niwasaidie watu wa makazini huku.
Ndio.
Vipi mtu anaweza kupandisha thamani yake katika sehemu yake ya kazi? Kwa kufanya kazi vizuri, kwa kuwa anakuja alfajiri kuondoka mpaka saa ngapi, au kwa sababu ma overtime wanakaa muda wote, bosi anamtuma kazi nyingi. Vipi anaweza kuithaminisha hii kazi yake?
Yes, kwanza katika kazi, ili kazi yako iwe nzuri, upate thamani, ni skills, uwe na ujuzi.
Yeah.
Kama unalima, jua kilimo kinakuwa vipi. Kama unafuga, usifuge tu babu yangu alifuga, mama yangu, jipate kitabu, jifunze kazini na mafu. Kama we ni mtu wa kompyuta, kila siku unajifunza vitu, skills yoyote ile ndio itakayokusaidia.
Yeah.
La pili, manake kufanya vitu in a intelligence way, kufanya vitu katika hali ya ubora, si kukurupuka tu.
Ndio. Sio kurupuka.
Mtu kiasi ambacho anajua kazi nikimpa Salum inaongoka, si kuondosha njiani, sio haina posho, kazi gani mimi ukaipiga dandani.
Sawa sawa.
Kati utakavyokuwa unafanya vitu in extraordinary, ziada zaidi, basi na mambo yako yatakuwa vizuri. Lakini jingine ni punctuality, kufanya mambo kwa muda au kuzingatia muda katika maisha yako yote. Unapozingatia muda katika kufanya vitu vyako, unajipangia utaratibu maalum, kipindi fulani kazi hiyo imemaliza, kipindi fulani nataka niwe nishapalilia, kipindi fulani nataka niwe tayari nishapanda vitu vyangu vizuri, na basi utakuwa vizuri. Lakini kikubwa kuliko chote, tunarudi kule kule, self discipline. Huwezi kufanya kazi vizuri kama huna nidhamu binafsi.
Nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi.
Na wakati mwingine si lazima uambiwe mnachelewa, mnafanya mwenyewe tu, unajipangia mambo yako vizuri, huku ukijua kwamba kazi ninayofanya ni kwa maslahi yangu, lakini ni ibada, lakini kwa mustakabali wa familia yangu. Hayo yote katika sehemu ya kazi yanakufanya ufanye kazi, lakini kubwa, unawezekana haya yote unaweza ukayata, ukikosa nyenzo nayo ni shida.
Marafiki je, wana mchango wa kupandisha au kushusha thamani ya mtu?
Naam, wako rafiki ambao wanaweza kukupandishia thamani. Moja, rafiki wale supportive. Una tatizo, unajua nikimwendea Salu atanisikiliza na atanisaidia na hata nitangazia tangazo langu hili. Pili, wale ambao wanakumotivate, wanakupa hamasa. Salum, jitahidi bwana, unahitaji kutangaza lakini fanya hichi na hichi na hichi na hichi, motivation. Lakini jengine ni marafiki ambao sio kila kati mkionana mpira tu. Wewe rafiki yako mkikutana tu Manchester,
Yeye ndo watu ndo wa mpira huyu.
Liverpool, hapana.
Wa mambo mengine mwingine.
Akiwa wa ukweli. No, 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 no. Lazima uwe na rafiki, sio kila mkionana na rafiki yako besti. Kila mkionana maswali tu ya wanawake, maswali tu ya mpira, hapana. Lazima upate wakati mwingine kujadili mustakbali zenu. Rafiki yangu, vipi kiwanja chako ushaanza kukijenga?
Si marafiki wanatofautiana.
Hapana. Hapa tunasema kwa sababu kuna marafiki wa aina yule best friend ambayo familia nzima inajua Salum rafiki yake ni Hassan, mkeo anajua mtu fulani.
Kuna marafiki wengine kuna marafiki wa viti virefu.
Kuna wengine mtakutana vibanda umize, sawa, mpira Yanga ameshinda, Simba imeshinda.
Marafiki wa viti virefu
Rafiki wa viti virefu vipi unakusudia?
wale wa majirani ya mende.
Bado sijafahamu.
Mnakutana baa tu, si rafiki zako?
Sasa wale nao ni miongoni mwa marafiki wabaya. Kwa hiyo upate rafiki ambao mnapata muda kujadili mustakbal wenu, familia yenu, maisha yenu.
Sawa sawa.
Lakini kuna marafiki wabaya. Marafiki wabaya wale ambao kama tuseme una jambo la faraja, la furaha, lakini siku ya furaha humuoni. Una shida, ikija shida humuoni. Kwa sababu kama una furaha mshare pamoja. Nimepasi, hongera Salum, jitahidi. Lakini nimepasi, sawa, ndio Mwenyezi Mungu kishakujalia. Bwana nimepata uteuzi, ni watu wakubwa nyie. Choyo. Umeelewa? Sasa rafiki akupe moyo, nenda bwana, jitahidi, heshima, linda heshima yako, usifanye rushwa huko bwana, mzee atakutumbua huyu, usifanye hichi mzee hata kama sigara huyu.
Mna watu wenu nyie.
Unamsaidia mtu. Lakini rafiki wengine wale ambao tunasema wale vision killers, wale rafiki wenye kuzima ndoto zako.
Sawa sawa, Vision Killers.
Salum bwana, mimi nataka nifanye biashara. Imemshinda Muhamedi kwa pale, hapana biashara, uchawi mtupu pale.
Kakupiga huyo.
Mtaa bwana mbaya ule, huyo sio rafiki. Kwa hiyo hao wote kama utatafuta rafiki wabaya watakuharibu msio. Na ukitaka nadhani yule John Maxwell anasema, ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na mambo ya kijamii. Ukitaka kujua tabia za mtu usipate tabu tu, mtizame rafiki yake ni nani, yule aliyemshiriki sana.
Sawa sawa.
Ukijua tabia za mtu mmoja yule, ukisema tu rafiki yule bwana muhuni bwana anapenda wanawake, lakini mwenzio ndo walomshiriki, kila wanapoenda wapo tunasema bamba tu bamba, kuna uwezekano mmoja akamwambukiza mwenzio, aidha akaacha tabia zake mbaya akaja kwenye nzuri, au nzuri akaenda kwenye tabia mbaya.
Wanasema yule mwenye tabia mbaya mara nyingi humwambukiza mwenye tabia nzuri. Si mara nyingi wanakwambia yule mwenye tabia mbaya kubadilika kuwa na tabia nzuri.
Ndio, kwa sababu nature ya nafsi inapenda mambo mabaya.
Kuna mtaa umeandikwa
Na rafiki mwenye mambo mabaya, kuna baadhi ya mambo anakusaidia mpaka pesa. Bwana mambo, usijali bwana, sifa 40 tu.
lakini yale manini mazuri. Kuna mtaa huko umeandikwa mtaa mzito. Ndio wewe unamwambia afanye biashara, itakuja kweli?
Itakuja kumwamini Mungu.
Kuna faida, twende tukaangalie faida. Tuko mwishoni mwishoni.
Yeah.
Kuna faida gani ya kujithamini au kujipenda mtu mwenyewe? Nataka tuone zile faida.
Asante sana. Jambo la kwanza, ukijiona thamani yako inashuka, ujue chanzo ni wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Na ukijiona thamani yako inapanda, chanzo ni wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa maana utakapoanza kujithamini, basi heshima yako nayo itakuwa na thamani yako itakuwa, sio? Kwa hiyo faida moja hiyo, maana yake inakuza heshima ya mtu.
Sawa sawa.
Faida ya pili, utakapojithamini inaongeza awareness, uelewa wako katika maisha yako, unakuwa mtambuzi wa vitu mbali mbali, kwa sababu kusoma ni sehemu ya kukuza thamani yako. Umesoma kwa mujibu wa mazingira, umesoma kwa mujibu wa ushauri wa watu, umesoma kwa vipindi kama hivi, umesoma shule na ukafanyia kazi, thamani yako itakuwa na faida yako itaongezeka. Lakini thamani inapokuwa nzuri, hata afya yako nayo, tunarudi kule nyuma, itakuwa njema. Lakini utakuwa una positive relationship. Kila mtu atapenda awe rafiki yake. Watakuja watu wape mawazo, watakuja watu ukiwaendea na shida watakusaidia. Lakini thamani ikikua zaidi inatengeneza confidence, unakuwa unajiamini popote. Who is self-inflated? Self-inflated ni wale watu wanaojiamini kupindukia na kuona wengine hawana lolote, lakini unakuwa unatengeneza self-confidence na self-worth. Self-confident ni ipi? Ni jambo ambalo tayari unasema kwamba nataka nifanye fulani na unalifanya practically.
Yeah.
Na self worth ni imani tu, mimi naweza kuwa mtangazaji mzuri, na ukachukua hatua, au mlimaji mzuri na ukafikia malengo yako. Kwa hiyo kujithamini vile vile katika ndoa inaleta ndoa imara yenye heshima. Kwenye familia inaleta familia imara. Kwenye kazi inakuza heshima yako na watakupenda unaoongoza au wanaokuongoza. Lakini kubwa kuliko yote, huwezi kuwa na thamani kwa jamii halafu ukakosa thamani kwa Mwenyezi Mungu. Kadri thamani yako inavyokuzwa ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokupandisha daraja la kimaisha, la kihadhi, la kicheo, na hatimaye utaondoka dunia ni mtu mzima.
Sifa za mtu anayejithamini zikoje?
Yes, mtu anayejithamini ana sifa nyingi. Sifa yake ya kwanza, anayejithamini anajitizama yeye na wenziwe.
Sawa sawa.
Jambo la pili, maana yake hajihini yeye. Sikiliza vizuri, eh? Hajihini yeye ama kuwahini wenziwe kwa sababu zisizokuwa za msingi.
Pesa ninazo, watoto wana njaa, nina njaa, pesa zangu mimi naeka hizi. Unaweka zani kuweka akiba si vizuri. Naeka tu mwenyewe, ikitokezea tatizo, njaa nalo ni tatizo. Basi watu wanavaa siku ya nini ya sikukuu, unatafuta nguo nzuri, alimradi na wewe uonekane umevaa vizuri kabisa.
Sikukuu. Sikukuu nyingine sikija sintavaa bwana.
Mtu anayejithamini hajilinganishi na watu wengine.
Sawa sawa.
Yeye alivyo ndo vile vile na anapambana na watu wengine. Mtu anayejithamini hana choyo kwa waliopata mafanikio, atajifunza kwa wale waliopata mafanikio. Mtu anayejithamini haifiki stage akajiua mwenyewe. Umeelewa vizuri eh? Akawa na mawazo ya kujiua. Anajua haya ni mapito na kuna siku mimi nitafanya nini?
Tatoboa.
Nitaona. Mtu anayejithamini wala wale wanaopata matatizo haoni wazembe. Anajua na mimi kuna siku nitapata, wache niwasaidie wenzangu. Mtu anayejithamini ana empathy, ana hisia. Ukimwendea na tatizo lako na yeye anajua nitapata, atakusaidia. Lakini na yeye binafsi anayejithamini hawezi kuwa mtovu wa adabu kimatusi, kuwatukana watu, kuwashambulia, kwa sababu anajua na mimi nikitukana kuna siku na mimi nitatukanwa, heshima yangu na thamani yangu itashuka. Lakini kubwa kuliko lote, mtu anayejithamini anakuwa na hekima na busara. Kabla hakufanya jambo, anajua jambo hili litaleta madhara haya, kwa hili mimi silifanyi. Kwa hiyo hizo ndio sifa za mtu anayejithamini.
Sawa, ambapo sifa ndio pia ni kipimo hicho cha thamani yenyewe.
Yes, cha thamani yako.
Tunaipimaje? Kwa sababu ya sifa ambazo umezitaja.
Yes. Sifa zako ndiyo itakuwa thamani yako. Hawezi kuipanda Sheikh Salu kwa kiburi, kwa dharau, kwa majivuno, kwa ubinafsi, kwa fitina, kwa unafiki. Hayo thamani yako hayatopandisha.
Kwa uongo,
Wako watu wanahisi thamani zao zitapanda kama watafanya fitina tu. Huyu kafanya hivi, ama unafiki tu, ama uongo tu, ama kusingizia tu, anahisi ndio thamani yake.
kuzusha tu.
Lakini huwezi kupandisha thamani yako kwa kumchafua mwingine.
Sawa sawa.
Ukimchafua mwingine kwa kupanda thamani yako, na wewe yako yatachafuliwa.
Itashuka. Sawa sawa.
Lakini na yule unompa taarifa, siku atagundua si kweli, atakushusha wewe thamani. Shekhe wangu, kuna kitu kinaitwa telepathy katika spiritual knowledge, mambo ya philosophy.
Isha vizuri.
Telepathy, nafsi hizi zinawasiliana. Unaweza ukamwona mtu kakuchangamkia tu, yani mnazungumza tu asubuhi, asubuhi salama, ukaanza kujiambia mbona leo hayuko vizuri, na kusalimiana, mnasalimiana vile vile kawaida, lakini siku unamuuliza, naona jana mnakuja, nilikuwa mmekerwa nyumbani, siko vizuri, atakwambia tatizo.
Ndio.
That is telepathy. Unachokifikiri wewe pengine na mwenzio anakifikiri huko huko hicho hicho huko aliko. Salu, nilikuwa nataka nikupigie simu na mie nishainua, ndio umenipigia wewe. Nafsi zina communicate, zinawasiliana. Hali kadhalika na masuala hayo, kujua thamani yangu imeshuka, utaijua tu kwa jamii, lakini utajua tu mapokeo ya jamii, lakini na mwenyewe utajiona. Itafika wakati utakuwa hujithamini pia. Utafika wakati utaona mambo yako yanashuka pia, na usipokuwa makini utaanza kusingizia watu, wameroga, sina bahati, majungu.
Kuvaa vizuri, kujithamini.
Naam, kuvaa vizuri ni sehemu ya kujithamini. Shehe, kuna siku sijathaminika. Kabla sikuwa mkurugenzi, nilialikwa sehemu nikapresent. Lakini mambo yetu ya kiualimu unajua eh? Kapiga bao mari yangu ile na shati moja linalolijua mwenyewe, lakini waloenda wote wametoka bara, presenters full suit. Kwa hiyo katika kujipanga pale watu wanakaa na wewe na mie ni wewe ndiye. Haikutambulikana thamani yangu mpaka nilipo present nilicho nacho, ndo kila mtu tena akataka namba, napatikana wapi, lakini kumbe appearance ingenisaidia ningeweza kutambulikana mapema.
Dressing hiyo. Na nashukuru sana Mwalimu Hassan, leo tumeyapiga mengi ama tumeyachambua mengi sana, hatuyamalizi, lakini kweli kwenye kujithamini ni muhimu kwa sababu unajenga taswira yako, lakini pia unajenga kesho yako, kwa sababu thamani ni ya kwako. Na Mwalimu Hassan kasema thamani ipo kwenye mikono yako kwa asilimia kubwa kuliko kwa wengine. Wiki ijayo Mwalimu Hassan tunakwenda wapi?
Naam, wiki ijayo Sheikh Salu tutapata meseji nyingi na utakerwa kwenye simu yako hiyo, kwa sababu tunafanya mada, kwa sababu tumetengeza confidence kwa jamii, wametuamini sasa.
Kuna
Sasa kipindi chetu Jumamosi kama series zinafuatwa, ndo habari ya mjini, alhamdulillah.
Sawa sawa.
Depression, na tutaelezea kwa stage, tutaelezea thoroughly na tushajipanga kwa hilo. Kwa hiyo tusikilize vizuri wale na zaidi wale wanasema mimi sipendwi, kujiona kupiga makelele tu ovyo ovyo, kujiona huna bahati, kujiona umerogwa. Wiki ijayo sonona Tutakuja kuisikiliza vizuri kweli kweli na tutajitahidi tuitendee haki.
Sonona. Sonona.
Ni msongo mkubwa uliopindukia wa mawazo.
Sonona. Sawa bwana, mimi nimeshalihifadhi hilo sonona, sitolisahau tena. Wiki ijayo inshallah, Mungu akitujalia, tutakutana tena hapa katika busati letu hili ama kwenye mazungumzo yetu haya asubuhi ya leo ambayo tukuja kuyazungumza kwa upana zaidi, na elimu hizi tunapeleka kwenye jamii, lakini pia jamii ipate kujifunza, lakini pia ibadilike kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ambayo ni nzuri, ili tujenge mustakabali mwema wa kuwa na jamii njema. Na unaambiwa jamii iliyokuwa njema ni jamii ambayo inakumbushana na kuambizana namna gani mambo yaende vizuri, sio vibaya, yaende vizuri. Nashukuru sana mpiga picha yetu hapa Ali Ame, aweza kumuita Ali Shah ndo maarufu wake. Unaweza kuingia kule kwenye Busati Online TV.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.